Msanii maarufu Kizz Daniel ameripotiwa kuchelewa kwenye show yake huko Paris, Ufaransa, hali iliyopelekea vurugu kwa mashabiki na waandaaji wa show hiyo. Lakini by the way, nikwambie bonyeza subscribe, like, share na comment kwenye YouTube channel yetu ya TETELIVE ili unapata habari kama hizi na kwa wakati. So Kizz Daniel ameripotiwa kuchelewa kwenye show yake huko Paris, Ufaransa, na hali hii iliyopeleka vurugu kwa mashabiki na waandaaji wa show hiyo. Tamasha hilo lilipangwa kuanza saa 1 jioni na kumalizika saa 5 usiku, huku ukumbi ukitakiwa kufungwa saa 6 kamili za usiku. Lakini Kizz Daniel yeye mwenyewe hakuonekana hadi saa 5:50 usiku, muda ambao karibu kila kitu kilipaswa kuwa kimeisha. Mashabiki walianza kufika mapema kuanzia saa 10 jioni, lakini baada ya kusubiri kwa muda mrefu bila taarifa yoyote kutoka kwa waandaaji, wengi walikegwa na kuondoka, huku wengine wakionyesha hasira zao kwa kupiga kelele na kulalamika. Yaani inasemekana kwamba waandaaji wa tamasha hilo walisema walimlipa Kizz Daniel zaidi ya naira milioni 140 sawa na shilingi za Kitanzania milioni 239 kwa ajili ya uonyesho hilo. Kuchelewa kwake kulisababisha vurugu ambapo polisi wa Paris walilazimika kuingilia kati ili wawatulize wa mashabiki na waandaaji wa show hilo. Sio hivyo tu, lakini pia bodyguard wa msanii Kizz Daniel huyo alionekana kushambuliwa wakati wa vurugu hizo. Wengi wameonyesha kukigwa na tabia ya msanii Kizz Daniel huyo kuchelewa kufika kwenye show zake, jambo linaloonekana kurudiwa mara kwa mara katika tamasha yake mbalimbali duniani. Hizo ndo taarifa ambazo tumewaletea leo, na nikwambie bonyeza subscribe ili unapata habari kama hizi kwa wakati. Mimi ni Wida Visual, nawapenda sana. God bless.